Tulikaribishwa kuhudhuria sherehe ya kuzindua jengo la uchaguzi, makao makuu ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Baada ya shughuli hiyo, nikaletewa message, mwenyekiti, unaporudi kesho upite ofisini moja kwa moja, hapa patakuwa na shughuli ya vijana, kuna vijana wamekwenda kukuchukulia fomu. Nikasema vizuri. Nilikuwa nimesita sana kuchukua fomu, kwanza kutoa fursa kwa wanachama wengine wenye nia ya kuchukua fomu kuweza kuchukua fomu. Sasa vijana wameona kwamba muda unakwenda na kurugenzi ya uchaguzi imetueleza kuwa ndani ya chama mwisho wa kurejesha fomu ni kesho tarehe 24. Kwa hiyo wamenichukulia fomu. Kwanza nawashukuru kwa kufanya hivyo, lakini pili, kwa maelezo mlioyaeleza na hoja mnazozijenga, nilidhani kama mungekuwa na miaka 40 ningewarudishia fomu hiyo nyie wenyewe mjaze, kwa sababu hoja mnazo. Ndugu zangu, nchi yetu na hususan vijana wa nchi yetu, nyie ndio mnaojua matatizo makubwa yanayotukabili. Mpaka vijana mmeanzisha msamiati mpya haukuwepo kabla ya 2015, msamiati wa vyuma vimekaza. Sasa unapoambiwa kwenye takwimu kwamba Tanzania ni nchi yenye kipato cha kati na wewe vyuma vimekaza, unajua kabisa hawa wanakufungia nini? Wanakufungia ngulai. Ndugu zangu waandishi wa habari, ngulai mnaweza kuwa muifahamu. Sisi ni kuwa mimi ni mzaliwa wa kijijini Ilolangulu kule, tulipokuwa tunalima tumbaku, unapoifunga ile tumbaku umeshaikausha ili upate kilo nyingi zaidi, unaifunga ile vizuri, katikati unaweka jiwe. Sasa ukienda kupima zinaonekana kilo nyingi, kumbe umefungiwa ngulai. Kwa hiyo takwimu za CCM wanazotuletea wanatufungia nini? Wanatufungia ngulai. Wanakueleza wewe ni mwananchi una kipato cha kati, wewe mwenyewe kula yako hauijui. Takwimu za taasisi ya takwimu wanasema kwamba wanatumia kwa ukiwa Dar es Salaam hapa, kama unapata mtu mzima Dar es Salaam, wanasema ukipata shilingi 50,000 kwa mwezi, mtu mzima, wewe sio maskini. 50,000 kwa mwezi, wewe sio maskini. Sasa kwa kipimo hicho bado kuna Watanzania milioni 14. Watanzania wangapi? Milioni 14 ambao ni maskini wa kutupwa. Hata hiyo 50,000 kwa mwezi hawaipati, hawatumii kwa matumizi yao ya kawaida 50,000 kwa mwezi. Ukitazama kipimo cha Jumuiya ya Kimataifa cha umaskini, zaidi ya nusu ya Watanzania milioni 27 ni maskini wa kutupwa. Ajira hazipo, biashara imekuwa ngumu, mzunguko wa fedha haupo. Tena hivi sasa mzunguko wa fedha umekuwa mgumu zaidi, biashara zinafungwa. Idadi ya kampuni mpya zinazoanzishwa katika nchi yetu zinapungua mwaka hadi mwaka. Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa linasema hapana, hizo takwimu zenu mnazosema uchumi unakuwa kwa 7% sio sahihi.
Wao wanasema kwamba uchumi huu unakuwa kwa asilimia 5, asilimia 5.4. Na mwaka huu wanasema kwamba uchumi wetu 2020 utakuwa kwa asilimia 2.5, wakati idadi ya watu inaongezeka kwa asilimia 3.1. Na mzunguko wa fedha pia, hata takwimu za Benki Kuu unaonesha ugavi wa fedha, kwa Kiingereza wanaita money supply, ilikuwa ikiongezeka kwa zaidi ya asilimia 15, asilimia 15 mpaka 20 kati ya mwaka 2010 mpaka 2015. Katika kipindi cha miaka 4 hii iliyopita, huu mwaka wa 5, ugavi wa fedha wa msingi umekuwa unaongezeka chini ya asilimia 6. Matokeo yake biashara haitoki, hali ngumu, wananchi wanaona hali ngumu. Kwa hiyo vijana, mnapotoa wito wa mimi kuja kuchukua fomu, najua mna sababu za kimsingi. Ajira haipatikani, inakuwa ajira ndio hivyo hivyo, kubeba mashati unauza, hata watu hawahitaji. Wakati mwingine unapita kwenye gari unamwona mtu ana michezo michezo ile, anataka kukuuzia. Sasa ya Rabbil Alamin, mimi miaka 60 hii na kitu unataka kuniuzia hiyo, utaenda kuichezea wapi? Anasema utampelekea mjukuu. Kijana anasema kabisa kwamba siku nzima hii sijauza hata kitu, basi hata unitupie hiyo 2000 nikapate chakula. Hali ya maisha ni ngumu, tusijidanganye kwamba hali ni nzuri. Hali ya maisha ni ngumu.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.